Natamani sana nisiwe na maneno mengi, lakini wacha nione itakuwaje. Napenda kuifagilia ruqya sharia, napenda kuifagilia ruqya ya sheria. Tukisema ruqya maana yake uganga, lakini uganga unaotambulika na Uislamu. Ruqya inasomewa kwa maradhi yoyote yale, yoyote tu, maradhi yanayoonekana na hata yale ambayo hayaonekani, mtu anatakiwa afanyiwe ruqya. Sasa ruqya ilivyo, unatakiwa ukisoma ruqya, kuna baadhi ya aya zinapendeza kurudiwa rudiwa. Kwanza kabisa munaanza kufanya ruqya kwa kumnuiza mgonjwa, na wewe unayesoma kutiania, na nyote muwe na udhu. Kisha utasoma Suratul Fatiha mara 7. Kisha utasoma Suratul Baqara Alif Lam Mim mpaka aya yake ya 5, utaisoma nayo mara 7. Ukifanya hivi mgonjwa anapona. Kisha utaruka, utakuja aya ya 102 katika Suratu Baqara ambayo inaanzia pale wattabau ma tatlu shayatin. Hii aya moja tu utaisoma mara 7. Kisha utakuja Baqara aya ya 163 mpaka 164 utaisoma mara moja. Itaanzia hapa wa ilahukum ilahun wahidu, na hii bila shaka inaanzia juzu ya pili hapo ushaingia. Utaanzia aya ya 164 aya hii utaisoma mara moja. Kisha utaingia ndani ya Suratu Bakara tena utasoma Ayatu Kursi. Hii Ayatu Kursi hii utaisoma mara moja, ni aya nzito hii. Hii ilishuka na malaika 30 Sheikh Abdallah, lakini ile Suratul Fatiha ilishuka na malaika 80,000. Kisha kuna aya nzito utaisoma mara moja, Amana Rasulu 285 mpaka 286 utamalizia mara moja. Aya hii Amana Rasulu uzito wake haikushukaga ardhini wala mbinguni. Huko Sidrati Muntaha Mtume ndo alikutana na vitu vizito hivi. Kisha uingie katika Suratu Ali Imrani, aya nzito ya tauhidi ambayo itakuwa aya ya 18 mpaka 19 mara moja, shahidallahu annahu la ilaha illahu mpaka mwisho wake. Hapo mgonjwa umemshika kichwa, ameelekea kibla, na mdomo wako umeelekea sikio lake, na sauti yako iwe nzuri ya kupendeza na iwe ya juu kiasi. Uje katika Suratu Araf kuanzia pale inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam. Aya hii utaisoma kuanzia 54 mpaka 55 mpaka 56 mara moja. Kisha utakuja katika Suratu Araf hiyo hiyo utaanzia pale wahaina ila Musa 117 mpaka 120 mpaka 122. Hii utaisoma peke yake mara 7. Alafu kuna kipande utakirudia wa ulqiya saharatu sajidina mara 70. Pale hizi ni aya hizi, utamkuta mtu ile sihiri yake hapo lazima atapike akifika sehemu hiyo. Rudia mara 70 usichoke. Wa ulqiya saharatu sajidin, wa ulqiya. Watu wengi wanafanya ruqya lakini hawatekelezi hizi idadi. Uwe na subira, na ndio maana tunasema si vibaya mtu kulipwa kupitia ruqya, kwa sababu ni kazi, yani ni kazi uache kazi. Na ndio maana watu wote wanaokuja huku tuwafanye ruqya si kwamba hawajui, wanajua, lakini si kazi yao, kwa sababu ni kazi uache kazi. Unaweza kumsomea mtu mmoja lisaa na pengine si lisaa ikawa ziada, lakini ukifuata utaratibu inakurahisishia kwa sababu anapona. Lakini pia utakuja waqala Firaunu utuni bikulli sahirin, hii katika Suratu Yunusu, utaanzia aya hii hapa 79 mpaka 82. Aya hii utaisoma mara 7. Alafu kuna kipande chake kidogo, inna Allaha sayubtiluhu, uisome mara 30. Fanya hivi utaona heri yake. Njoo katika sura Taha kuanzia aya ya 65 mpaka 70, isome mara 7 kuanzia pale qalu ya Musa imma antulqia mpaka mwisho. Halafu kuna kipande chake kidogo utakirudia mara 15 Innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haithu ata. Kisha utakuja tena aya hizi katika suratu Muminun kuanzia aya ya 115 mpaka 118, unaisoma mara moja tu kuanzia pale ya fahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Kisha njoo anza suratu Swafati aya ya kwanza mpaka ya 11, inna khalaqnahum min tinin lazib. Ina siri nayo hii, isome. Halafu ukisoma isome mara moja. Halafu njoo tena katika suratu Ahqaf kuanzia aya 29 mpaka 32 mara moja, kuanzia pale wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni. Alafu kuna kipande chake ya qauma najibu da'i Allah, ya qauma najibu da'i Allahi, hii utaisoma mara 7. Hii utaisoma mara 7. Si nilishakwambia haya hizi nzito, pengine na hii maiki ilikuwa ina jini, sasa jini ashaona hizi habari zingine hizi. Wewe wacha tu shauri zenu, mpaka maiki inadondoka Qurani hiyo. Haya, kisha njoo katika Suratul Rahman. Ar-Rahmani kuanzia aya ya 33 mpaka 36 mara moja. Kisha njoo katika Al-Hashri, Suratu Hashri ndio ile lau anzalna kuanzia aya 21 mpaka 24 mara moja. Kisha njoo Suratul Jinni aya ya kwanza mpaka ya 9 mara moja. Suratu Jinni ndio hiyo qul uhiya ilayya. Kisha njoo Suratu Ikhlas. Ikhlasi isome yote mara 7. Isome yote mara 7 qul huwallahu. Jamani narudia tena Ikhlas ni qul huwallahu. Lakini mtu mmoja aliambiwa, shekhe, tupe mwongozo wa dua. Anasema basi tupate ikhlasi 2 na qul huwallahu moja. Mara 7. Kisha njoo Surat Al-Falaqi yote mara 7, qul a'udhu birabbil falaq mara 7. Kisha njoo Suratu An-Nasi isome yote mara 7, qul a'udhu birabbin nas. Ukimaliza hapo ushamaliza uganga wako kwa sheria, ushapata thawabu, mgonjwa ashapata thawabu, na hatimaye mgonjwa atakuwa amepona kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni somo fupi. Baada ya somo hili nitoe ushauri kidogo tu. Nitoe ushauri kuhusiana na ndoa ya binti kidogo tu. Kidogo tu, japo hamu yenyewe imeisha ya uzungumzaji, lakini nilipania ila nitalitafutia fursa. Wiki hii wale wanaonipigiaga simu, wiki hii nitakuwa msikiti wa Songea Ilala kule Machinga. Inshallah kama nitakuwa hai sijafa, nitakuwepo pale Ijumaa ijayo na nyingine ijayo tena. Pale huwaga nafanya hutuba mbili mbili, na nitaenda kuzungumzia mahusiano. Ni hutuba niligusa kidogo Mtambani, baada ya kuigusa hutuba ya tarbia ya watoto, malezi, Mungu akatuafikia ikawa imewagusa watu kwa taufiki yake. Lakini kuna nukta nilizigusa, ndoa yenye mahaba, kuotesha mbegu za mahaba kwa mkeo, uishi naye vipi. Nafikiri safari nitaenda kugusia pale habari hizo, ndio mada itakao kuwepo. Kwa hiyo watakaopata klipu hii basi ndio nishasema tena, Ijumaa hii nitakuwa huko. Hilo la kwanza. La pili, Mabinti tuwasomeshe vizuri, lakini huku tunatia nia ya kuwapeleka kwa waume zao. Lakini maana ya kukabidhiana, yani ukimkabidhi mtu binti yako, basi yeye ndo ana mamlaka yote tena. Kuna baadhi ya wazee wamesoma lakini wanatukanana na wakwe zao, kwa sababu mzee ashaozesha lakini bado anakuwa ana amri juu ya binti yake, anapenda kumuongoza ili mume wake aishi vipi na mtoto wake, kiasi ambacho si sawa, na kiasi ambacho hapendi hata mtoto wake akanywe, asemwe, aonywe. Sasa mara nyingi heshima zinashuka kwa sababu mwanamume yeye mwenyewe ndo anayejua nitaishi vipi na mke wangu, si ushanipa wewe baba. Kilichokuwa sawa, ukiona binti yako wanakwaruzana kidogo na mume wake, kwanza wewe usubiri, usiingilie. Wakikuona ni mzazi wanahitaji uje kuwasuluhisha, sema alhamdulillah. Kama hilo bado hawajaliona, weka kimya kwanza, kwa sababu hata mpaka ikawekwa kitu eda ili kusudi wapewe muda, ikibidi warekebishane wenyewe kwa wenyewe yaishe. Lakini wewe unaona binti kasemwa kidogo, katukanwa, kisha unamwambia mwambieni huyo mkwe, tena kauli ambazo hazifai, ajue mimi akili yangu inakula kinyesi, nitakuja kumvuruga kweli kweli. Haya si maneno ya mkwe, haya si maneno ya mkwe. Inaweza ikatokea mtu akawa amemwadhibu yule binti, akamtia kibao. Kinachotakiwa huyu mwanaume atafute njia yoyote aiweze familia yake mpaka itulie. Tena ikiwezekana, ukimwona kidogo kidogo tu anakushtakia, baba, angalia mwanao anavyomfunza, wewe ndio umwambie, mbie mwanangu, njoo nikuambie, usipende kuniletea mashtaka mashtaka sana, huyu ni mke wako, jitahidi umuweze kama mimi nilivyomweza mama yake mpaka akamzaa akakuletea. Basi hata mama yake alikuwa pengine hivi hivi ni kopi yake, na we jitahidi usimuache asikushinde, ili na nyinyi mzae mwingine akaolewe. Ndo ushakuwa hivyo, cheza naye huyu mpaka ufanikiwe kumtuliza. Umpe ile kichwa kwamba yeye kama mume asimame majukumu ya mume, kwamba usipende kila saa kushtaki shtaki. Hata sisi unaotushtakia na si kila leo tuna ya kwetu, lakini je, na sisi tukiwa tuje tukushtakieni? Na kama utaletewa mashtaka, ewe mzee, yale mashtaka inatakiwa kama wamepigana, usihoji, haya niambie kwa nini umempiga binti yangu. Usimwambie hivi, wala yusalu rajul fima dharaba mraatahu, maneno ya Mtume hayo Sheikh. Wala haulizwi mtu kwa nini alimpiga mke wake, kisa gani amempiga mke wake. Usipende kuuliza uliza vitu kama hivi, waweza ukapata mambo yakakuudhi katika nafsi. Maanake unachukua, niambie hasa kisa, mimi nataka uniambie umempigia nini, niambie. Akamwambia mzee tuyaache, sitaki nakwambia. Akwambia amekataa kunivulia nguo. Utasemaje wewe na kati baba? Utasemaje sasa? Ulitumwa uulize? Haulizwi mtu vitu kama hivi. Wewe lako inatakiwa umwambie msipigane, si mwendo mzuri. Sawa eh? Msipigane, hii kupigana pigana si mwendo mzuri. Na huyu binti yako kumtakia kheri, sio kumwambia ukiona anakunyoshea mkono rudi, kwa sababu hapa kwetu tunakuhitaji na hujakosa pa kwenda, mume fungu la kukosa, huyu unamtia kiburi, hakai sawa sawa. Ila kinachotakiwa kupigiwa mtoto inauma wala haipendezi, Lakini ili umtengeze, unamwambia mama kwanza, unamwambia baba, sikiliza shekhe, kama umeamua kueleza mwenyewe kwamba huyo amekukosea jana hivi, sisi tunachokuomba, sisi tumekupa huyo, hatutaki aachwe, lengo udumu naye. Umeona, sisi tunavyotaka usimame na huyu mke wako akikosea usimwache. Humaanishi apigwe, lakini kutengeza usalama wa binti. Maanake lazima wawe na daraja tofauti. Lazima mume aonekane awe wa juu, mke wa chini. Lazima mmoja awe mnyonge wa mwenzie. Umwambie asikuletee ujinga, umpige hasa ikiwa hana adabu. Humaanishi apigwe, umpige hasa, kwa sababu akikosa adabu apigwe tu, apigwe tu mpaka yule binti, baba unanichongea, ataenda upigwe kwa sababu huna adabu. Na ninakwambia kabisa mwanangu, utakapopigwa au ukafanya ujinga ukaachwa, usifikirie utakuja hapa kwangu, utafute pa kwenda bwana. Huyu binti anakuwa na adabu, anakuwa na adabu. Tena pia mke wangu, kwani humpigi? Si umpige bwana, anakushinda vipi mwanamke? Apigwe awe na adabu. Hivi binti anaona wacha nikaitengeze ndoa yangu, nisifanye maskhara, hata babangu hataki mambo kama haya. Lazima uwe na msimamo. Hata ukirudi nyumbani ukimkuta binti yako yuko pale kakaa na mamake wamekumbatiana, baada ya salamu uulize, huyu mbona yuko hapa nami sijaambiwa ujaji wake? Mke wa mtu hivi. Mara mama atakwambia huyu sikakorofishwa, akaona aondoke zake huyo, akatimuliwa akaondoka zake. Baba ndio itakiwa uulize sasa, kama kafukuzwa hajaona pa kukimbilia ndio kaja hapa, sasa sija hapa aende wapi? Ambia hapana, kama kweli unakuja hapa mama, njoo na talaka. Wewe ni mfedhuli, umemkosea mume wako, haraka sana nsikuone, rudi. Huyo anaenda kutengenezeka. Lakini kuna mama mmoja akasema huyu hapa aondoke, ndio keshafika. Utaondoka we baba, huyu aondoki hapa kwao, aende wapi? Ndio pale unasema farfar bidhati dini tarbati yadaka. Ukioa sehemu yenye dini unasalimika. Baba akasema sawa, kwa sababu kakimbilia kwao haina shida, lakini na we mama mtu si una kwenu. Sasa yeye muache kwao hapa, na we nenda kwenu sasa hivi. Akamgeukia mwanawe akamwambia, usiniharibie ndoa yangu, nenda kwako. Nenda kwako kayajenge, kayajenge. Mume wangu narudi samani, tutakuja kuongea huko huko. Umeona eh? Anapokuja binti, mimi vipi? Jana kanipiga, angalia kanipiga bakora ya hapa, inauma, damu ni nzito kuliko maji. Na wewe unajiuliza ndani ya nafsi, yani nimempa toto ili anastareheka, afu anamnipigia mwanangu. Pale pale usisimame kwa haraka upande wa binti, utakuwa humjengi. Utamwambia husikii, ndio maana umepigwa. Mwanamke anayejitambua hapigwi, wewe husikii, na atakung'oa meno hasa. Tena hapa kwangu sitaki uje, sitaki uje, umenisikia? Tena mara nyingine ukiwa rahimu unaingia ndani unalia, oh Mungu jalia asipigwe pigwe yai langu. Mtoto wa kike anauma kuliko mama mara nyingine. Lakini ndani ya macho danganya toto, umwambie acha upigwe, una adabu na utangolewa meno, nenda huko huko. Wafikiri atafanya nini baada ya hapo? Nyumbani hakuko salama. Lakini wewe binti kidogo tu kafokewa, hey, takupiga mimi, basi kakimbilia kwao huku. Akikimbilia hataka anipige. Wewe unasema yeye hajui kama una kaka zako wanaume kuliko yeye, nendeni mkamuoneshe. Umesikia maneno haya? Nendeni mkamuoneshe. Basi unamkuta shemeji anatafutwa na mashemeji zake. Eh bwana, wewe uko wapi? Ngoja tukuoneshe mjini ndo hapa. Siku nyingine atakuja kumpiga kweli huyo. Sasa unamkuta mtu binti huyo anakuwa jeuri, anakuwa mfedhuli, hapati kheri. Ile kusema rijalu qawwamuna ala nisa ataipata wapi yeye? Mtoto kwao kuna mapembe makubwa. Kwa hiyo ni nasaha tu kwamba nimegundua baadhi ya watu ambao wamesoma na Mungu akawapa uwezo, wamesoma dini, wanawatakia mabinti zao kheri, lakini hawamuozeshi binti moja kwa moja. Na unakuta manake binti, nikwambieni kitu ambacho nataka kukifafanua. Yani binti inatakiwa msomeshe sana, ahifadhi Qur'ani, asome ishu zake za kidunia. Tatizo letu sisi tunamsomesha yule mtoto, tunatia maslahi yetu. Kumbe itakiwa umpike awe vizuri, awe salama, aende kwa mumewe. Yani unamtengezea mtu kheri, ndio inavyotakiwa, awe safi, awe anajitambua. Sasa wewe unamsomesha, nia yako anisaidie mimi. Kwa hiyo hata hajaolewa ushapanga taratibu, huyu bwana ana wazazi wake, umuoe, atafanya kazi, aangalie wazazi wake. Sasa unamkuta mume anasema, mimi nina uwezo, sitaki afanye kazi, hayo mahitaji yake nitampa. Mnaanza sasa, lakini shekhe, mahari itabidi iwe kubwa, turudishe, tumeuza mashamba kumsomesha. Umeona sasa tamaa hizi zinakuwa shida. Usimpangie mtu maisha yake. Ndo ile mtu ataka kuoa huulizwa kila kitu, shekhe, una shingapi benki, mnaenda kuishi wapi? Kuna rafiki yangu mmoja nampenda sana, rafiki yangu nampenda sana. Tumefanya harakati ya kidini wote. Dini bwana hapa mdomoni nyepesi, kivitendo. Sasa tunafanya juhudi, tunaenda huku. Ananiambiaje enzio wanasema ni mbwigile mbwigile, pangu pakavu tia mchuzi. Sasa akasema, shekhe, mwanamke atakayeolewa na wewe ana bahati. Nikamwambia kwa nini? Mcha Mungu wewe bwana, ananisifu hivyo, jambo lolote la dini uko tayari. Nikamwambia Mwenyezi Mungu anijalie yale mnaonidhania na yale ambayo sinayo anipe. Sasa tunazunguka, kumbe ana binti. Na yule binti hata sikumtaka ila nilimtania, lakini binti yake amemsomesha sana mambo ya kisekula kuliko ya kidini. Nikamwambia, bwana habibi, kumbe unaye binti anapasua chuo. Sasa ile bahati uliyosema nitakayemuoa na bahati, naona unipemie mzee wa kulala msikitini. Akanambia, shekhe bwana, mwache ale kuku na asomi wenzie bwana. Akale kuku na asomi wenzie. Nikasema si mchezo, si mchezo. Ambia na mimi anisaidie, tumesomesha somesha. Kwa watu wa kidunia ni sawa na mimi na support, lakini man talaba al-akhira, anayetaka akhira kwake huo sio mtizamo wa sawa sawa. Mwache binti tena kilichokuwa sawa. Kuna jambo nyumbani, mwambie binti yako, bwana, hapa kuna dharura, omba ruhusa. Akikuruhusu njoo ujumuike na familia, hajakuruhusu basi. Siku miongoni mwa siku naiombea dua familia hii, Mwenyezi Mungu amzidishie mkwe wangu huyu baraka. Siku hizo mkwe wangu huyu akiwa pahala akawa amekaa na mke wangu amerudi kwao, nilifurahi sana. Wamejiandaa kama ni kwa ndege au kwa nini kuruka na ndege kwenda sehemu nyingine. Prosesi zote zishaandaliwa. Na mimi mume mtu nilishasema wanaenda kutembea na nikasema haya inshallah mtaenda. Lakini ile safari imefika, ile ruhusa yake aloniomba sikuitilia manani wala sikuona uzito wa ile safari. Watu washaita na usafiri na tiketi zishakatwa. Kisha baada ya pale nikamwambia, bwana mke wangu nakuhitaji bwana, ushakaa kwenu sasa wiki, hebu rudi tena leo leo murudi. Wakashangaa huko watu washafanya maandalizi, itakuwaje sasa? Yule mke wangu akamwambia babake, wacha nimpigie simu inshallah ili aturuhusu. Angalia mzee huyu na hekima, ambia usipige, sikiliza amri yake, kuna kheri ndani yake, nenda huko. Hivi ndio inavyotakiwa wazee wawe hivi. Wazee itakiwa wawe hivi, lakini si kwamba nakuambia mwambie huyo binti yangu aje, kuna jambo hapa, ulimuokota kwenye miti hapa.
Kama hakuruhusu toka. Sasa mzee akiwa na visenti senti kidogo, mimi nasema bwana, unanipangia mtoto mdogo wewe, huna hata adabu. Mbona umempa? Wewe ufikiri ile kitendo cha kumpa mtu mkono, kumuozesha, maana yake bwana, unaona huyu mtoto huyu nimemlisha, nimemvisha, nimemsomesha, ila kuna kitu kimoja mi sikiwezi kama baba, wewe ndo unaweza. Kwa heshima zote na kukabidhi, endeleza kitu hicho, kumstiri binti yangu. Kesha stirika huyu. Kwa hiyo umehamisha mamlaka, watu wawe na amri, baba ana sehemu yake na mume ana sehemu yake. Ninachotaka kukisema tu kwamba baadhi ya watu wakishaoa tuwaachie wawe na amri kwa wake zao, la sivyo mabinti zetu watakosa radhi, watakosa radhi za waume zao. Mwisho unaona unampenda, mwisho unamtia motoni. Binti kumjenga, wasia wangu ni kumpa hofu ya mume, amheshimu mume, hata kama mume wake anatembelea yeboyebo muda wote, hana hela ya kununua hata raba, ndo mume wake aloandikiwa, amuheshimu. Akiingia ndani mwambie hata kama amebeba kalamu, mpokee mume wako. La mwisho siongezi, la mwisho siongezi. Watu ambao tunamiliki mabinti, watu ambao tunamiliki mabinti, mtu akija kuposa tuangalie zile sifa ambazo tumeambiwa. Tutizame mtu dini yake, tutizame mtu tabia yake. Naomba tena nirudie, jamani, usimkatae mume kwa sababu hana kitu. Usimkatae mume kwa sababu hana gari. Usimkatae mume kwa sababu ana chumba kimoja na hicho chumba kina kitanda tu, makochi hamna. Usimkatae huyo mume. Anaweza akawa unamkataa tajiri wa kesho, anaweza akawa unamkataa rais wa kesho, inawezekana unamkataa mwana wa chuoni wa kesho. Na watu wengi huwa wanapima pima vitu hivi. Nyie, mtu akija ana dini nzuri, mtu akija ana tabia nzuri, msitafute vyengine. Hivi vyengine wote tumezaliwa uchi, hakuna mwenye pene wala noti. Allah analeta tu. Mimi nilishawahi kwenda ndoa yangu ya kwanza, ndo maana naifagilia hasa wakwe hao pia nawapenda. Nilipofika binti mdogo yake, ilikuwa kwenye mkoa, sina haja ya kuutaja, na nauli ya kwenda, nauli ya kurudi sina, nauli ya kurudi Dar es Salaam sina, lakini mtaa ule nimeona binti nami ananifaa. Sasa nikaenda posa. Yule mzee aliuliza tabia zangu, akauliza na ile tabia yangu, ile dini yangu na tabia, akaridhishwa. Mimi nikaitwa nikaoe. Nilipoenda kuoa, watu wote wakasema unampa mtu mtoto mdogo kama huyo, maana nilioa miaka 21, nimeoa mapema sana kujiepushia mabalaa mabalaa, hana mbele hana nyuma. Yule akasema mkiishi kidini inshallah mtafanikiwa. Hana hela mkononi, akija kutusalimia haji mikono mitupu. Inshallah baraka mmepata, jambo hili liwe jepesi. Nikaozeshwa. Hapa nilipofikia, kama mke wangu angenikataa ingekuwaje? Lakini walionikataa wako kwa sababu ya kuangalia hali yangu, na hivi sasa wamechemsha. Si unajua kuna yale maneno, mkataa pema pabaya pana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaangalia hali, usimpimie mtu, hujui kesho yake itakuwaje. Kwa hiyo hata mimi binafsi na watoto wa kike inshallah kheri wakikua, yani mtu akiingia na dini zake zimekaa vizuri, tabia zake ziko sawa, mi nampa. Yani mimi nampa hilo, halina shida, hakuna shida yoyote, kama nilivyopewa mimi, kama nilivyopewa mimi nampa. Naambia haya, shika ukakukuruke. Inshallah kheri. Siku hiyo aniambie leo umetuozesha, lakini hela ya chakula usiku hatuna, kama nayo nitampa. Tambia binti yangu kavumilie, mkiishi kwa kuelewana, hii ni riziki tu, Mungu ataleta, Allah ataleta. Hizi ndo nasaha zangu kwa wale ambao wanamiliki mabinti, wasiwache mabinti wakanyauka nyumbani.
Mpaka mabinti wanaziniwa hovyo kwa sababu ya kuangalia kitu. Angalia utu, usiangalie kitu. Allah akitaka atawaneemesha kwa fadhila zake. Poleni sana na niombe radhi kwa sababu naongea na mara nyingine watu wazima, pengine nimeongea neno limemkwaza mtu, pengine ndo lilifanyika kwake. Maanake kuna mzee wetu mmoja, Mungu amhurumie sana, kuna binti yake yeye mzee anaangalia tu pesa, mpaka binti akafanyiwa machafu kwa sababu mzee hataki kumtoa, sababu kila anayekuja kiwango akijafika, mara akaona maneno kama haya. Sasa akishaona maneno kama haya tahamaka, ameona nasaha kama hizi, pengine akasikiliza na binti yake yule akaambia, unaona unasemwa, sio lengo langu na hayuko peke yake duniani, tupo tofauti tofauti. Kwa hiyo nasaha hizi nataka zinifae mimi mzungumzaji pamoja na nyinyi. Wallahu waliyu tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.